Crazy Rocket now available on PMBet.
Kiitifaki, Abdul Mkenge,
Ndio. Niambie.
wikendi hapa tayari umeshapiga biriani, mambo yako safi kabisa.
Mm. Ndio.
Nyakati kama hizi
Mm.
weekend inapokuwa inakaribia, kwa sisi watu wa michezo kuna mambo mengi sana yanakuwa yanatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwako wewe binafsi akili yako huwa unaiandaa vipi? Kwa sababu kuna wengine akili yake anaiweka kimizengwe mizengwe.
Akili nikisema labda ni kujiandaa, mi nafikiri tu kwa sababu michezo inaanza leo usiku. Ligi ya Uingereza iko mechi moja, lakini kesho kuna mechi na kesho kutwa pia kuna mechi. Kwa hiyo mimi ikifika weekend kama hivi ni mara chache mno kunaona labda ukanikuta nje nikitembea ama vipi, lakini huwa nakaa tu na remote yangu na kubadilisha channel, naenda huku naenda kule. Kwa hiyo kama kesho mechi ya mapema kesho Gunners wanacheza.
Pata habari mbalimbali.
Tazama Gunners kidogo mechi ya saa 8:30, nikitoka hapo kuna mechi ya Inter Milani, lakini saa 1:30 timu yangu inacheza Chelsea dhidi ya Liverpool, tuko katika uwanja wetu wa nyumbani. Hivyo. Weekend yangu mimi sio weekend ambayo labda inakuwa na vitu vingi.
Na vitu vingi.
Ni mipira tu nikiangalia, inanitosha.
Sistinho, kwa upande wako.
Ukiona kwenye wiki una siku za weekend, wewe bado. Kwa sababu mimi naamini kuna stage fulani ya maisha ukifika, kila siku ni weekend. Hauchagui siku za weekend.
Bwana, hiyo hatari sana.
Lakini na kitu kimoja, leo ni Ijumaa, hii inaweza ikawa ndio Ijumaa bora zaidi pengine kuwahi kuiona.
Kwa nini?
Usiniulize kwa nini.
Kwako wewe lakini.
Kwangu mimi.
Yeah, basi sawa.
Basi ni vizuri. Wakati kila mmoja hapa akiwa anatoa mtazamo wake juu ya namna anaikaribia weekend. Of course kwa watu wa soka kila weekend huwa inakuja na utofauti wake na ladha yake.
Mm, mm, mm,
Nikizungumza hivyo tunaanzia hapa hapa nyumbani, of course kwenye soka la Bongo kuna mengi ambayo yanakuwa yanaendelea.
mm,
Weekend ya Mkenge wakati ipo kwenye kutazama ligi ya Uingereza, weekend ya Sistinho yakiitazama kama weekend bora kwa mambo yake mwenyewe anayoyajua wao. Kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, weekend hii inakuja kitofauti sana kwa sababu watu wana hamu ya kumsikia kocha mpya akitangazwa Simba.
mm,
Lakini kabla ya kutangazwa kwa kocha mpya, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amegusia juu ya uwezo wa kocha Selemani Matola, na nikimnukuu alizungumza kuhusiana na Matola akisema, Matola tunamchukulia poa kwa sababu tumemzoea, lakini ni miongoni mwa makocha bora tulionao kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
mm.
Angalia ndani ya muda mfupi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulivyoongezeka. Hii walioiona ni Simba yetu, lakini bado hatujafika kwenye Simba yetu. Kwanza nataka tuiangalie kauli ya Ahmed Ally. Ni kweli tumeona mabadiliko kwa kipindi cha siku 5 tu hizi ambazo Selemani Matola amechukua timu baada ya kuondoka kwa Fadlu?
Ndio, kwa sababu unajua kazi moja wapo ya caretaker ni kuendeleza kile kitu ambacho umepewa. Na ukiangalia amechukua timu kwenye mazingira magumu. Hakuchukua ile timu ya Hemed Morocco. Hemed Morocco alisimamia ile timu kwa sababu Matola hakuwepo, si ndivyo? Lakini mimi naamini timu ilikuwa chini ya Matola, na vitu ambavyo tumeviona ni kwamba kwanza tumeona wachezaji ambao walikuwa mara kwa mara wapati nafasi wanapata nafasi kwenda kuonesha kile ambacho wanacho, lakini wanaenda kuonesha kwenye positive. Hakuna mchezaji wa Simba ambaye weekend hii kapondwa. Jincha za huwa ilikuwa ni ile mechi baada ya Fadlu kuondoka, si ndio? Lakini baada ya pale unaona kuna wachezaji wengi sana wamekuja na wanacheza vizuri sana. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinamdefine kocha, na hicho ndio kitu ambacho wachezaji huwa wanakiangalia. Mashabiki wataangalia timu imeshinda vipi, timu imecheza vipi, lakini mchezaji anachokiangalia kwa kocha ni kocha, mimi kani improve vipi, umeona? Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanipa au vinaniambia huyu kocha anahitaji kupata ithibati yako, ithibati yangu mimi ni namna gani kocha ana improve viwango vya wachezaji. Na hicho kitu nimekiona kwa Matola. Of course ni sifa ya makocha wasaidizi. Unajua kwenye viwanja vya mazoezi mara nyingi huwa wanaofanya kazi sana ni makocha wasaidizi, wanafanya kazi ya vision ya makocha wakuu, si ndivyo? Hasa kuimprove viwango vya kiufundi vya mchezaji mmoja mmoja huwa inakuwa ni kazi ya makocha zaidi. Kwa hiyo Matola ana hiyo sifa, ameprove akiwa Lipuli, aliwatengeneza kina Salamba, aliwatengeneza kina Saliboko, nafikiri unakumbuka vizuri sana. Ameenda Polisi Tanzania. Kuna kitu anacho kwenye kudevelop wachezaji, na issue ya development ya wachezaji kwa Matola, roots zake unaweza kuchukulia Simba B, ile Simba B ya kina yeye na Roye Mama, wanavyo search vipaji, wanavyo recruit vipaji Simba B, then wanavyoviendeleza vipaji mpaka vinakuja kuwa mastar. Nafikiri hiyo ipo bayana kabisa. Kwa hiyo nipo sambamba na Ahmed Ally.
Kwa jibu fupi, ni kweli Simba imebadilika chini ya Matola?
Mimi nafikiri Ahmed Jui kazungumza vitu viwili. Kasema tuna wazalau makocha wa kizawa.
Yeah.
Kitu cha kwanza alichokizungumza. Kitu cha pili amesema Simba imebadilika kwa mchezaji mmoja mmoja. Mimi wacha niondoke na hiyo alosema mara kwanza, kwa maana kudharauliana, mimi naamini kabisa, lakini ukiniambia Simba imebadilika kwa mchezaji mmoja mmoja,
Hiyo unakataa.
iye bwana mimi sitaki, kwa sababu mimi siamini Matola hakuwa mtu mpya ndani ya Simba. Yaani Fadlu avondoka hakuondoka na Matola, akaja mtu mwingine mpya. Unajua Matola alikuwa sehemu ya timu wakati Fadlu hayupo, Matola akawa sehemu ya timu wakati Fadlu yupo, na Matola pia ni sehemu ya timu Fadlu alivyoondoka.
Fadlu hiyo.
Mimi siamini kama anaweza kuingiza kitu kipya ndani ya siku hizi, na labda tuseme ni wiki ambayo Fadlu ameondoka, kitu kipya ambacho kinaweza kwenda kwa mchezaji mmoja mmoja na tukaenda uwanjani tukaenda kuona kitu tofauti, kwa sababu kila mmoja unaweza kumzungumzia mfano Budo. Nani hapa amfahamu Budo? Budo ni mchezaji ambaye maji kupwa maji kujaa.
Man of the match finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Budo huyo huyo. Simba alicheza mechi pale dhidi ya Bandari, ni Bandari, ni Gor Mahia, mechi ya Simba Day.
Ilikuwa Gor Mahia. Simba Day.
Kila mmoja anakumbuka Budo alichokifanya. Huyo ndo Budo. Juzi kaibuka pale kafanya vizuri,
Na ndio ilikuwa swali langu kwa Sistinho. Tunawezaje kukubaliana na kauli kwamba amemuimprove mchezaji mmoja mmoja wakati wachezaji wote waliopo ndo vile anachozungumza Mkenge tunawajua na walikuwepo hivyo wakati wa Fadlu?
Consistency. Sidhani kama ni wachezaji wote walikuwa sawa wakati Fadlu yupo.
Nani ka improve?
Morris Abraham. Of course, so kuimprove, improvement, subiri, improvement unaionaje?
ambaye hakuwa anacheza chini ya Fadlu.
Improvement ya mtu huwezi kuiona akiwa benchi. Mpe fursa, mpe dakika nyingi za kutosha, mwaminishe. Akisifiwa mechi ijayo mpe dakika tena za kutosha. Unajua Morris mechi yake ya kwanza Simba alicheza vizuri, si ndio?
Yeah.
Baada ya pale tukumuona, mimi nataka mchezaji atakayepewa nafasi kwenye mechi hii akionyesha kitu mechi ijayo apate, yani ile consistency yake iwepo. Sasa kwangu mimi nimeona Morris ka improve kwa sababu ya zile dakika kadhaa alizopata, amepata muda wa kuonesha, lakini pia
Unajua samani sisti, definition ya kuimprove haukuwa unapata ulikuwa unapata nafasi, lakini hiyo nafasi uliyopata haukuwa unaonyesha kitu, ila kipindi hiki unapata nafasi kuna kitu ameonyesha.
Umeonyesha. Lakini wewe kiwango chao kinajulikana kiko vizuri, ulikuwa tu hujapata nafasi. Kwa hapo haja kuimprove.
chini Morris, subiri. Morris hajacheza vizuri, amecheza vizuri.
Yaani
Mechi yake ya kwanza ya Simba alicheza vizuri.
Alicheza vizuri ambayo chini ya Fadlu.
Baada ya pale alipata dakika ngapi? Baada ya pale alipata dakika ngapi?
Baada ya pale kwani kuna mechi ngapi zimechezwa chini ya Fadlu?
ndo nasema vipi, yani definition ya kuimprove. Umeona kama tukionyesha nani yule Budo, unamwona Budo, unamwona Budo juzi kaenda pale kacheza vizuri, labda tena atacheza tena atapotea mechi mbili mechi tatu.
Mpe nafasi mchezaji. Atapoteaje wakati anapewa nafasi?
Ndo nasemea mfano anapotea. Kwani mechi ngapi Budo anapewa nafasi anapotea?
No.
Labda anapotea.
Apewe nafasi.
Akija kufanya vizuri ndo sababu anakuacha anakifanya nyuma, sasa hivi ameimprove.
Yeah.
Lakini Morris anachokifanya Simba sasa hivi ndio anaanza kucheza, kwa sababu hiki anachokionyesha Simba sasa hivi hajawahi kuonyesha huko nyuma. Hakuwa sehemu ya timu.
Ni pointi gani ambayo tunaweza tukatofautisha mchezaji kuimprove na timu kucheza kwa morali ya kuwa na kocha mwingine?
Mchezaji kuimprove na timu kucheza na kocha. Kwanza Matola sio kocha mwingine, alikuwa kwenye benchi la Simba. Sasa kuna baadhi ya vitu of course,
Lakini utawala inakuwa ni tofauti, yani authority inabadilika, yani mamlaka inabadilika.
Of course hiyo kweli.
lakini mimi ukiniambia timu ya Matola ilivyocheza, hii timu ya iliyocheza juzi mechi ya mwisho, si ndio? Na timu iliyocheza ya Fadlu mechi ya kwanza, mimi binafsi naamini hazifanani. Kwanza Simba iliyoenda kucheza Botswana ambayo ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya Fadlu haikuwa well combined kama hii ya juzi.
Yes, haikuwa na combinations play kama zile. Wachezaji hawakuonesha zile improvisation. Unajua watu wanaamini kwamba
Ambayo hiyo ilikuwa ni mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, mechi ya ugenini, mechi dhidi ya mabingwa wa Botswana, tofauti na mechi ya ligi dhidi ya Namungo ukiwa nyumbani.
hata mechi ya Gaborone ya hapa pia naamini Matola alikuwa na sehemu yake kwa sababu alikuwa anasimamia training session.
Of course lazima.
Sio kocha eti kukaa pale kwenye benchi ndo uwepo wa kocha. Kocha anaweza kukaa jukwani. Luis Enrique siku hizi anakaa jukwani, anaenjoy kukaa jukwani kama kocha. Umeona? Mimi naamini Matola ameplay part kubwa sana. Kwanza kuwafanya wale wachezaji kuonekana kama team, lakini kuongeza kuimprove vile vipaji vyao kwa kuwaaminisha kwamba nyinyi mnaweza. Angalia timu ilivyokuwa well combined, lakini hata style ya timu pia imebadilika kwenye kucheza.
Unajua sisi iko unachokisema ni mapema sana Matola kufanya, kwa sababu ukitaka kuinject vitu vipya alafu ngome kenda kupalia.
Improvement sio kitu kipya. Una improve kilichokuwepo.
Ndo nakwambia sasa, kwa sababu kuingiza vitu vipya, yani ili nijue bwana Matola kweli kuna watu wamedevelop wamefanya vizuri, toba tusingemuona Kamara, tukamwona nani yule,
Mligo.
achana na Mligo, nasema Kamara goalkeeper, tungemuona Yakubu, tusingemuona Shomari, tungemuona Duchu, tusingemuona labda Rushaini,
Tukamwona Yakubu. Duchu.
Sorry.
tukamwona Vedastus Masinde.
Masinde.
Sorry, hapo nina swali. Kwa nini usiwaone hao unawaondoa?
Ndo nasema sasa, kwa sababu lineup iliyocheza Gaborone na lineup iliyocheza hapa kama tofauti iko sana sana iko nani, ni Kagoma,
Naina uliocheza.
Mimi sisemei utofauti wa lineup.
ambaye Kagoma hakucheza kwa sababu alikuwa na
Sisemei utofauti wa lineup.
Unazungumza improvement kwenye nini?
kadi nyekundu.
Improvement sio kubadilisha, sijasema mabadiliko. Nimezungumzia kuimprove kilichokuwepo, yani kilichokuwepo unakiboresha.
Mimi ni kuchallenge kitu.
Ni challenge.
Na
Itazame Simba iliyocheza Gaborone na Simba iliyocheza hapa. Hebu niambie tofauti ni nini? Bora tumeangalia mechi.
Simba iliyocheza Gaborone na hapa kuna namna ilionekana wachezaji wamekuwa more improved kuliko ile ya Gaborone.
ya Gaborone na hapa. Bwana tu.
Watu wameshika mioyo siku zile pale.
Bwana kwa dakika moja moja. Ahmed Ally amezungumza pia juu ya ujio wa kocha mpya ndani ya Simba, ambapo amesema watatangaza kocha wa makipa na wataalamu wengine wa benchi la ufundi ili kuweka imara kikosi, lakini kabla ya Oktoba 6 kocha atatangazwa.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu kazi itaanza rasmi. Na kocha anayetaja sana ni Dimitar Pantev wa aliyekuwa Gaborone United, na Gaborone wameisha mwaga.
Gaborone.
Ni chaguo sahihi kwa Simba?
Mpaka niingie kwenye makalablasha nijue ni mwalimu wa namna gani, kwa sababu kuna philosophy ya klabu lakini pia kuna philosophy ya mwalimu.
Kwa namna ulivyoona Gaborone.
Kwa nilivyoona Gaborone naona ni mwalimu mzuri.
Sistinho?
Ndio, ni chaguo sahihi kwa Simba. Inahitaji uchambuzi. Of course, ndo kazi ambayo imeniweka hapa, si ndio? Mimi ukiniambia ni chaguo sahihi kwa Simba, ndio, kwa sababu ukiangalia mimi siamini kama kocha, kigezo cha kwanza cha kocha kuweza kuajiriwa kwenye timu ni mafanikio sehemu fulani. Naamini ni suitability.
Lakini ukiangalia kwenye mtandao huyu kocha na UEFA A. Mtu anayeruhusiwa kukaa kwenye benchi ni mwenye UEFA Pro. Sasa
No. Mtu anayeruhusiwa kukaa kwenye benchi ni mwenye UEFA A na CAF A.
kama kocha mkuu
Kama kocha mkuu UEFA A, sio UEFA B. Lakini kwenye ligi ya Tanzania UEFA B anakaa kwenye benchi.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo ya Simba yanaendelea na ujio wa kocha mpya, lakini vile vile uwepo wa makocha wengine ambao wataendelea kumsaidia akiwemo Selemani Matola ambaye yeye hivi sasa ni kama kocha wa kudumu hivi msaidizi.